Bana, shabiki wa Yanga hapo unavyoona hapa bana, mambo yamekuwa mengi sana. Hiki bana, pole bana.
Asante brother, asante, nashukuru.
Pole bana, tunaona yale malengo mliyotarajia yamekuwa tofauti.
Yamefeli, sio tofauti, yamefeli. Ndio.
Zungumza sasa, nataka kusikia hisia zako kutokana baada ya hii mechi sasa, hisia zako ni zipi mara baada ya wewe kutolewa?
Kikubwa mimi matokeo ya leo nimeyapokea. Yaani nimeyapokea kama jinsi alivyokuja. Japo nilivyokuja sijatarajia kuyapokea matokeo kama nilivyokutana navyo. Nilikuja lengo langu lilikuwa ni kupata ushindi, kutinga hatua ya robo finali. Ndio. Nimekosa hatua ya kutinga robo finali, inabidi nirudi kwenye mashindano madogo ya ligi kuu. Ligi kuu ni mashindano madogo ambayo ni mlango, dirisha au mlango wa kuingia wapi? Klabu bingwa. Kwa hiyo ndio hivyo, nategemea sasa hivi angalau kwenye ubingwa wa ligi kuu.
Mbona umelala hapa sasa? Utafika nyumbani kweli? Umetokea wapi?
Mloganzila.
Mloganzila.
Ndio.
Utafika kweli ama?
Nyumbani nafika kwa sababu hapo ndipo nina bodaboda yangu. Ndio.
Bana, pengine hiki ulichoshika tunaona rangi nyekundu, kinaashiria nini katika mpira wa miguu bana?
Hichi bana kinachoashiria huyu ni Asha.
Asha.
Ndio.
Kafanyeje Asha tena?
Ndio alikuja kufanya kazi ya uwanjani. Kwa hiyo kwa sababu Asha amekosea yeye mwenyewe, inabidi, ambapo hapa kama unavyoona goli la kwanza, la pili, la tatu. Magoli haya hapa yalikuwa yanatakiwa yafungwe kipindi cha kwanza. Haya mawili. Kuanzia dakika za 30 yalikuwa yanafuatana, 30 na dakika 40. Ambapo hapa sasa kutoka hapa mpaka hapa ilikuwa ni goli hili linafungwa hatua za mwishoni kabisa, dakika za mwishoni, goli la tatu ndio ilikuwa tunamaliza shughuli.
Asha huyo.
Lakini Asha akakosea kazi, kakosea masharti, ndio hivyo ametokea. Tumefeje? Tumetoa draw ya kutokufungana, hatimaye tumetolewa nje ya mashindano kabisa. Yaani tumefurukushwa kabisa, ambapo mimi naweza kusema hatukustahili kabisa sisi huku. Yaani sisi huku hatukustahili. Sisi tulikuwa tunastahili kwenye shirikisho. Ndiko tulikokuwa tuendelee kuwepo sisi kwenye shirikisho. Ndio.
Hamkustahili kucheza klabu bingwa.
Hatukustahili kucheza klabu bingwa. Kwa sababu naiona shirikisho, umeona kwenye shirikisho hatua tuliofika, tulifika hatua mbali.
Kwa nini unasema hivyo sasa?
Sasa mimi naweza kusema hatua hii mtani wetu anacheza huyu hapa anacheza shirikisho na tayari kashatinga hatua anayofuata. Asipochukua ubingwa itakuwa ni akili zake mbovu. Kwa yale mashindano anacheza kule, yeye sio level yake. Level yake ilikuwa ni huku. Kwa
Kwamba umekiri kwamba shirikisho ilikuwa ni kwa ajili ya Yanga tu.
nimekiri wazi kwamba shirikisho ni kwa ajili ya Yanga, klabu bingwa tumwachie Simba jamani. Sisi wana Yanga tuwezi. Yanga
Kwa nini? Kwa nini sasa leo umekubali kwamba Simba ni bora kuliko Yanga?
nimekubali Simba ni kwenye mashindano ya ligi kuu, mashindano ya kimataifa Simba ni bora kuliko Yanga. Ndio.
Kwa nini sasa imekuwa hiyo mapema?
So mapema michezo blaza, toka mwanzo Yanga tuliocheza na Simba iliyocheza toka mwanzo kiangalia unaiona. Na hata ukichukulia msimu uliopita Yanga tulifika mpaka hatua ya nusu finali. Umeona? Kwenye kombe la nini? La shirikisho.
Mkaona mjaribu na huku sasa.
Tukaona sio tukaona tujaribu na huku, tiketi yetu ya kwenye ligi kuu ndio iliyotufanyeje? Iliyoturuhusu kufanyeje? Kuingia kule kwenye mashindano ya klabu bingwa. Lakini sasa huku likielele letu na Azam ndio limesababisha tumetolewa huku. Basi mimi namuombea kila la heri mtani wangu aendelee kuwakilisha nchi.
Wewe huna baya kabisa.
Sina baya, namuombea heri tuendelee kuwakilisha nchi.
Pengine unadhani mlikwama wapi leo katika mchezo wa leo?
Sababu tuliokwama hatuwezi kusema kwamba tulikwama wapi. Matokeo yaliyotokea ndo haya yametokea. Sasa huenda, lakini tu kitu kimoja ambacho nimejilaumu sana, mwalimu kuwaingiza wale masteka wote. Hii mechi toka dakika ya mwanzo ilikuwa inamhitaji sana Chama. Yaani angemuingiza Chama matokeo tungepata haya hapa. Haya matokeo tungepata, tusingelala hapa. Wangelala Waarabu wenyewe. Lakini ndio hivyo, tumeshatoka. Natoa mkono wa bye bye.
Kuna watu wanasema kwamba leo Pacome angeanza.
Pacome na Chama, hii mechi ilikuwa na hitaji mpaka dakika za mwanzo, lakini nashangaa mwalimu anakwenda kumwanzisha Msonda. Msonda mechi ilimkataa toka kipindi cha kwanza. Msonda ilikuwa mechi imemkataa kabisa.
Mbona
Lakini sasa ameenda kujaza masteka wote, ameenda kumtoa Mdasiri. Nilitarajia labda amtoe hata Dube, anaenda kumtoa Mdasiri kweli. Haina budi.
sasa kama mapema sana kwamba huna imani na kocha?
Sio kwamba sina imani na kocha, isipokuwa sababu yake yeye ndo mwalimu, ndo anaisimamia timu pale. Kwa hiyo sisi siwezi, mimi shabiki siwezi nikasema labda muingize fulani mwingine. Mimi matarajio yangu nilikuwa natarajia kabisa timu tuliona ilikuwa jinsi inavyocheza. Kwanza Msonda, Dube Mechi iliwakataa toka awali kabisa. Chama na Pacome mechi ilikuwa na wataji wao, walikuwa wanahitajika kwenye mechi Chama na Pacome. Lakini ndio hivyo. Namuombea kila laheri Simba.
Safari ya nyumbani itakuwa vipi na nyumbani utaenda kuwaelezeaje? Umejichora sasa.
Ni kweli familia yangu inabidi nikifika, mke wangu ni Simba. Mke wangu Simba, na wakati naondoka aliniambia utarudi na kilio hapo, umeona eh? Kwa wakati aliponiambia utarudi na kilio, akamwambia mama, nikishinda hapa, nikifungwa mimi, nikamwahidi 200,000.
200,000.
Nikamwahidi 200,000.
Kwa 200,000 kaokota tayari.
Kashaokota 200,000 yake. Kwa hiyo ndio hivyo, inabidi nikifika hapa na naingia kwanza natoka hapa naingia pale kwa wakala, natoa 200,000, namwambia mama, hii hapa hela yako. Nawalisha kuku siku tatu. Siku tatu nawalisha kuku.
Bana, pole sana.
Nashukuru brother, nashukuru.
Shabiki kindakindaki, mwanachama na shabiki wa Yanga. Bana, kinyonge sana Baraka Yanga kutoka Makumbusho.
Baraka Yanga. Yeah.
Kinyonge sana.
Ah, se bwana, kweli unajua unapopata matokeo ambayo sio mazuri ya kuridhisha lazima uwe mnyonge. Wana Yanga wana haki ya kuwa wanyonge, lakini mimi naweza kusema haya ni matokeo ya mpira.
Zungumza.
Mchezo wa mpira una matokeo magumu sana, una matokeo ya kijasiri. Kuna muda yanatokea matokeo kama haya. Kuna muda Yanga imeshatufurahisha sana, lakini pia naweza kusema leo imetuumiza. Imetuumiza sana, lakini tuwapongeze wachezaji wetu, nipongeze timu yangu kwa ujumla, ila Gamondi katukosea.
Kwa nini Gamondi tena?
Gamondi ndio chanzo ya yote haya. Kaiacha timu kwenye hali mbaya, afu ikiwa inacheza mechi za kwanza za mashindano ya CAF Champions League. Mwisho wa siku matokeo yake ndo haya mnayoyaona. Leo tulikuwa tunafuzu kwa sababu hatujapoteza mechi, si umeelewa? Hatujapoteza mechi, lakini zile mechi ambazo tulizipoteza mwanzoni ndio zinazotuhukumu sasa hivi. Si umeelewa? Right, tungezikusanya zile pointi za mwanzo, sasa hivi tungekuwa mbali, lakini hayo yote aliyasababisha Gamondi kututengenezea mazingira mabaya timu yetu.
Ndio maana wakasema kwamba asubuhi biashara, jioni mahesabu.
Ni kweli unaweza ukakisema hivyo, lakini pia tulikuwa tume bounce back, tunarudi vizuri, lakini unaona ni kwamba ni mistake ndogo ndogo. Leo timu yetu imecheza kwenye nini ndogo, lakini ni mchezo wa mpira. Ni mchezo wa mpira. Yaani kuna namna tulikuwa down sana, yani tulikuwa very weak, yani tulikuwa very weak kabisa. Mimi nashindwa kuelewa, kuna muda mimi mpaka nawaza kwamba mtani kuna kitu amefanya juu yetu.
Mtani anahusika tena.
Mtani kuna kitu amefanya, bora asingekuwa hapa Tanzania. Lakini kitendo cha kuwa hapa kwenye mji kuna kitu kakifanya Benjamin Mkapa, lakini mtani hiki kitu kitamrudia.
Kuna watu sasa wanazungumza kwamba Sabu mara Pacome mara nani.
Nakwambia haya yote angalia, hata waliokuwepo ndani angalia work rate ya wachezaji walikuwa wako down sana. Walikuwa wako down sana. Mimi nasema kuna kitu kinaendelea. Wachezaji kama wamefungwa miguu, rafiki yangu. Yaani miguu mizito, unamwona Mudathiri atembei, unamwona Nzizi atembei, Azizi atembei, mpira uko hapa anashindwa kukaba. Sio, umeelewa? Lakini haya ni matokeo ya mpira. Mimi niwapongeze wachezaji wangu, wamejitahidi sana. Mwisho wa siku naamini tutafanya vizuri katika hatua zinazofuata. Unajua kitendo cha sisi kujua kama tukifuzu hapa tunaenda kuwapita kwenye CAF ranking. Iko kitu hawakupendezwa nacho. Iko kitu kimewafanya wasilale. Iko kitu kimewafanya wapambane usiku na mchana, na mwisho wa siku wamefanikiwa.
Lakini moja ya habari ambayo nimepenyezewa kuwa mechi ya siku ya leo injinia hakuwa nayo karibu, alikuwa kwenye mambo ya vyama, lakini alifika muda mchache.
Yupo bana, alikuwepo.
Ni mara kibao tu, ni mara kibao tu engineer anakuja kwenye mechi akiwa yuko late, lakini anaonesha ni kiasi gani kwamba anaijali timu yake.
Sasa jambo hilo
Ameenda kwenye majukumu mengine ya kitaifa, si unanielewa? Leo ilikuwa na jambo kubwa la kitaifa, alikuwepo kule kama mdau, sawa, wa CCM na mdau wa taifa hili alikuwepo kule. Kwa hiyo kwenda kule haikuwa tatizo, na amewahi kurudi na akakuwepo kwenye mchezo. Ni jinsi gani amejionyesha, anajitoa kwa timu yake, lakini ni kwamba matokeo ya mpira, mpira una matokeo ya kikatili sana. Mpira una matokeo yanayouma, lakini all in all inabidi tuyabebe wana Yanga, inabidi tukubaliane nayo, tujipange kwa nafasi zinazokuja, kwa kipindi kinachokuja.
Kwa hiyo mmefeli.
Mimi naweza nikasema kwa tournament hii, kwa kipindi hichi kweli hatujafikia malengo yetu.
Mmefeli.
Hatujafail, ila hatukufikia malengo yetu.
Malengo yalikuwa kuendelea zaidi.
Malengo yalikuwa kuendelea, sijui umeelewa. Kwa hiyo hatukuyafikia malengo yetu. Next time tutayafikia, kwa sababu hata hapa tulipofika hawakutegemea kama leo Yanga angekuwa anapambana sawa kutafuta pointi tatu tu, walikuwa wanaamini tunatoka mapema. Lakini kweli tulirudi tukafikia mpaka leo watu wanatuangalia wanaamini labda tunaweza tukafuzu. Mimi naweza kusema kwamba ni matokeo ya mpira, inabidi tuyakubali na ni kawaida katika mpira.
Hii sasa kwa wananchi nyie, baada ya kuondoshwa kwenye mashindano haya, sasa mnaelekea kwenye ligi kuu na kwenyewe bado mpo kwenye nafasi ya pili, pengine mnafikiri nguvu itarudi
Yeah. Yeah. Ase hasira zetu zote zipo kule rafiki yangu. Yaani sasa hivi atakayekaa mbele yetu huku Huku nyumbani tunaporudi, atakayesogea mbele yetu mimi namuasa. Yes, kacheza hii mechi. Nakwambia asipokula saba katika uwanja huu.
Kacheza nani?
Asipokula saba katika uwanja huu, kacheza mechi.
Imecheza nani?
Wewe waone wanajijua wamecheza mechi.
Kuna mtu analaumiwa tena sasa hivi?
Nakwambia kuna watu wamecheza mechi bora, hata hii mechi ya mwisho angechezea huko kuliko kubaki hapa Tanzania. Kitendo cha kuwa hapa Tanzania kimefanya kuna jambo wamefanya hawa. Yanga leo tulikuwa down sana. Yanga tulikuwa tusharudi katika kasi yetu, energy yetu, work rate yetu kubwa uwanjani. Lakini unaona kabisa leo kimepotea iko kitu. Hawa jamaa kuna kitu wanafanya bwana. Yaani kuna muda ufike. Hawa jamaa wakatazwa hata kufika hapa Benjamin Mkapa. Washirikina sana. Washirikina sana ndugu zetu. Yaani washirikina, Waswahili sana bwana. Waswahili kuna vitu wanafanya ambavyo sio vya kimpira.
Ndio maana
Si mbona tuna time na mechi zao? Wewe unaona kabisa Yanga inavyocheza leo. Yaani wewe mwenyewe ukiangalia unasema hivi kweli ndo hawa? Ese moja kacheza mpira gani? Ese moja kaonesha nini leo? Lakini wachezaji kama wamefungwa miguu rafiki yangu. Uone wanachokifanya. Yaani wachezaji wazito. Wewe uone wachezaji wanajituma kwa, lakini unamuona kabisa ni mtu. Yaani kama kuna vimizigo amebebeshwa rafiki yangu. Ndugu zetu mwache bwana kucheza na mechi zetu.
unaamini kuna vitu ambavyo vimefanyika?
Kuna vitu vimefanyika, mimi nakwambia mpira sisi tunaujua bwana. Mpira mambo ya Kiswahili yapo na Waswahili wamefanya hawa. Hawa washirikina.
Kwa hiyo bana, wa kulaumiwa sasa ni upande wa
Washirikina hawa, washirikina na Mungu anawaona. Asanteni ase.
Shukrani bana.
Asanteni.